KTN News.
Kwingineko, baadhi ya viongozi wa kanisa sasa wanalitaka liwe mstari wa mbele suala la ufisadi, ambapo namuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta katika kutekeleza na kufanikisha ajenda nne kuu. Viongozi hao wamewataka viongozi kufanikisha maendeleo badala ya kujihusisha na siasa za urithi wa mwaka 2022. Wakizungumza katika sehemu ya Gatundu ya Kaskazini kwenye mkutano wa kuchangisha fedha kwa ajili ya makanisa ya Akorino, viongozi hao walimtaka Rais Kenyatta kuzidisha vita dhidi ya ufisadi kwa kumtaka awe macho zaidi dhidi ya baadhi ya viongozi serikalini wanaoendeleza hulka hizo.
Makofi mazuri. Hiyo kazi ni yetu kama kanisa kuhakikisha tumeshinda corruption. It is our business. It is our duty. Nyinyi manabii muombee serikali yetu na muombee Uhuru, na pia mjue ya kwamba tuko na Uhuru na tuko na Raila, wanasaidiana kumaliza hiyo corruption. Muwaombee wakiwa wawili, na pia mjue miaka yao ikiisha tutaitana election, na ujue tuko karibuni kuondolewa hizi viti mingi. Ni maombi yetu sisi kama watu wa Mungu ambao tunawaongoza, tupunguziwe mzigo. Viti kama ya senator iondolewe, viti kama ya women rep iondolewe. Tunataka hiyo referendum. Na mimi nauliza Uhuru, Uhuru asituachie watu wakora. Unajua kuna watu ambao wanataka tu watumikie watu ndio wapewe kiti ya CS. Imagine mtu kama mimi ninasahau nyinyi nyote. Mimi ninajililia tu nipewe kiti ya CS.